Tulionyeshwa huko Babeli, baada ya Israeli kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, mafundisho mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, mafundisho mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni, karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza somo letu la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii tukiliitia jina lako na kuomba ya kwamba uwe pamoja nasi tunapoendelea kujifunza hizi kweli za milele. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la 427 lenye kichwa kinachosema marudio ya mlango uliofungwa na upanga wa Bwana, na hii ni sehemu ya pili. Fungu la maandiko linatoka katika Ufunuo 3 mstari wa 8. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufungua, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tunaendelea na tulipoishia jana. Angalia Ufunuo 2:16, asema basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yako kwa huo upanga wa kinywa changu. Bwana anatumia upanga wa mdomo kwa ajili ya nini? Kupigana. Sasa Ufunuo 19:15 ninayo hapa, na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili uwapige mataifa kwa huo. Sasa Bwana atawapiga mataifa kwa upanga huo, kwa upanga huu utokao katika kinywa chake. Je, ni upanga halisi ambao yeye ataleta dhidi yao? Ni nini? Ukweli wake. Na nyingine tunaangalia katika Hosea 6:5, sawa? Hiyo ndiyo ninayotaka. Je, umeipata hii? Hosea 6:5 inasema, kwa hiyo nimewakata kwa njia ya manabii. Kukata ina maana gani? Kata. Ndiyo, umetolewa na kukatwa, umeundwa kwenda juu. Amefanya nini na watu wake? Aliwatengeneza kwa manabii wake. Sasa manabii walikuja na nini? Naam, anaendelea, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu. Basi si kitu gani ambacho basi ni kitu gani ambacho yeye anawaua nacho watu wake? Upanga wake. Na upanga wake ni nini? Neno lake litokalo kinywani mwake. Je, una ncha ngapi? Mbili.
Paulo anasema nini kuhusu upanga wa Roho wake? Ni neno la Mungu na ni upanga mkali wenye makali kuwili. Sasa je, utaenda kwenye Ezekieli 21? Tunashughulikia hapa jambo ambalo ni muhimu sana. Chini hadi mstari wa 8, neno la Bwana likanijia kusema, mstari wa 9, mwanadamu, tabiri useme, Bwana asema hivi, nena upanga, upanga umenolewa na kusuguliwa. Mstari wa 10, umenolewa ili kufanya machinjo. Kumbuka Hosea 6:5, hiyo ilisema nini? Bwana aliwaua watu wake kwa nini? Manabii wake, neno lake. Hiyo ni sawa. Sasa hapa anasema upanga umenolewa na pia umesuguliwa. Umenolewa ili kufanya mauaji makali. Sasa huu ni upanga wa Bwana, ni neno la kinywa chake ambalo atalitapika juu ya watu wake wa Laodikia. Kwa nini? Kwa sababu wao ni vuguvugu. Ndiyo maana anawataka wawe moto au baridi. Anataka wafanye uchaguzi, ama kwa au kinyume. Ataleta mtihani juu yao kwa upanga wake ambao atawasababisha wafanye uamuzi kwa njia moja au nyingine, ili wasiwe vuguvugu tena. Ama wataenda wote kwa ajili ya Mungu au wanaenda kwa njia nyingine kabisa kutoka kwa Mungu. Je, unapata mada? Hebu tusome. Ni nini kimetokea kwa upanga wa Bwana? Umenolewa na kusuguliwa. Sasa upanga unaponolewa, unajua kwamba unakata vizuri zaidi, sivyo? Na inasema nini kule katika Agano Jipya kuhusu upanga huo? Kukata hata kugawanya mifupa na uboho au maro. Unapokwenda chini sana, utagundua vitu ndani yako ambavyo hujawahi kuona. Utafikia mahali ambapo unaweza kusema najichukia kwa jinsi nilivyo. Biblia inasema utajichukia nafsi yako kwa ajili ya maovu yako. Maovu yako yataoneshwa kwa upanga mkali wa Bwana. Utapenya ndani zaidi, utakata mahali ambapo haujawahi kukata hapo awali. Kwa nini Bwana anafanya hivi? Kwa sababu yuko katika mchakato wa kutakasa patakatifu pa nafsi yako, hekalu lako. Anataka litakaswe. Hawezi kulitakasa bila wewe kufanya maamuzi fulani. Wewe ndiye pekee unayeweza kuondoa dhambi maishani mwako kwa uamuzi wako. Na kama hujui dhambi ni nini, anawezaje kuiondoa? Kwa hiyo upanga utakuja na kuashiria baadhi ya mambo ambayo hujawahi kuona, na kisha unapaswa kufanya uamuzi. Unaweza kwenda naye ndani ya nyumba, chumba kitakatifu mno, au unaweza kukaa nje. Unaweza kupitia mlango huo uliofunguliwa, au unaweza kusubiri hadi mlango huo ufungwe na usiingie humo. Upanga pia umesuguliwa. Hiyo inamaanisha nini? Umeng'arishwa. Sasa unajua kwamba chuma kinapong'arishwa kina sifa tofauti kwa kuzingatia mwanga. Hufanya nini? Huaksi mwangaza zaidi na kwa uwazi zaidi, sivyo? Unametameta. Je, unaona umuhimu kweli ya Mungu? Neno lake litang'aa ili liweze kumetameta, ili uweze kuona nuru ikitoka humo ambayo hukuwahi kuona hapo awali. Na takribani kwa muda wa miaka sasa tunaenda mwaka wa tatu. Nadhani tumeshaanza mwaka wa tatu. Nimekuwa nafundisha masomo haya ya uungu na nimekuwa nafundisha, na sasa hivi nimeanza Agano la Milele. Bila shaka utaanza kuona nuru inang'aa zaidi kwako. Hukujua ni mkali hivyo? Mbona sijawahi kuona hilo hapo awali? Inakuwaje sikuona hilo? Hilo ni zuri sana. Nimelisoma miaka hii yote, nilipitia na lilikuwa ni maneno mengi tu. Sasa naliona.
Ukiwa umesuguliwa, upanga wa Mungu utasuguliwa utakapouleta juu ya watu wake. Unasema upanga wa Mungu utasuguliwa atakapouleta juu ya watu wake. Je, hufikiri yeye atauleta juu ya watu wake? Hebu tusome. Umesuguliwa ili kumetameta, basi tufanye furaha. Unaidharau fimbo ya mwanangu kama kila mti. Sasa sitagusia hilo kwa sababu ni kauli ndogo yenye utata, lakini kudharau maana yake ni kupita. Namna fulani ya kudharau, unajua, kutojali lolote, kuendelea nalo tu, lakini usijali kuhusu sehemu hiyo. Ngoja tuendelee, ngoja tuendelee. Mstari wa 11, naye ameutoa uwe umesuguliwa, upate kushikwa. Upanga huu umenolewa nao umesuguliwa ili kutiwa mkononi mwa muuaji. Je, ninaweza kupita sasa hadi katika Ezekieli sura ya 9? Tutarudi hapa, shikilia tu. Bila kusoma yote, ngoja nikuambie kwamba Dada White alithibitisha kwamba sura hii ni maelezo ya kutiwa muhuri kwa watu wa Mungu. Ndivyo ilivyo na ni sura ya ajabu sana. Tuanze mstari wa kwanza. Na kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie, kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake, au kitu chake cha kufisha. Ngoja nikuelezee kuwa mji huo ni mji wa Yerusalemu, na utayapata hayo baadaye kidogo kwenye kifungu. Dada White anasema kwamba mji huu ni kanisa la Mungu au kanisa la SDA. Utapata hiyo katika maandishi yake. Sasa watu hawa wanapaswa kusababishwa kukaribia. Wanaume gani? Wale ambao wana agizo juu ya mji. Watu hawa wanapaswa kukaribia, kila mtu na nini mkononi mwake? Silaha ya kufisha au silaha ya kuchinja, silaha ya kuvunja vipande pembezoni. Inasema, je, unajua ni silaha ya aina gani ambayo wale wanaowaongoza watu wa Mungu wanayo mikononi mwao? Neno la Mungu. Je, haikusema hapa kwamba upanga ungetolewa mikononi mwao ili waushike? Sasa wanapaswa kutoka na silaha hii mkononi mwao. Wangapi kati yao? 6. Vizuri, hii ni namba ya mfano bila shaka. Wanafanya nini? Naam, tuendelee kusoma mstari wa pili. Na tazama, watu 6 wakaja wakitoka kwa njia ya lango la juu lielekealo upande wa kaskazini, kila mmoja akiwa na silaha ya kuchinja au ya kufisha mkononi mwake. Nilisoma pembezoni, na mtu mmoja miongoni mwao amevaa bafta. Hiyo inawakilisha nini? Haki ya Kristo. Naam, haki ya Kristo, akiwa na kidau cha wino cha mwandikaji au cha mwandishi kiunoni. Unatumia kidau cha wino kwa ajili ya nini? Na pembe. Ni nini kwenye pembe ya wino ya mwandishi? Wino. Na anahitaji wino wa nini? Kuandika. Ataweka alama, kuweka alama kwa watu. Sikiliza, wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba. Mstari wa 3. Na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidao cha wino cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatia alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya machukizo yanayofanyika wapi? Katikati ya Yerusalemu. Katikati kabisa ya Yerusalemu kuna machukizo yanayoendelea. Na Yerusalemu ni nini? Kanisa. Kanisa la Mungu. Na ni nini kinaendelea katikati ya kanisa hili? Machukizo. Je, umeona yoyote kati yao yakitambaa ndani bado?
Sasa yatakapoingia humo, Mungu atawaita watu sita kwa njia ya mfano, labda kiuhalisia, lakini hata hivyo kutakuwa na zaidi ya utendaji huo, wakiwa na kitu cha aina gani mikononi mwao? Silaha za kufisha. Na wao ni nani? Nini nafasi zao? Viongozi. Ndiyo sasa hiyo inaweza imaanishe au isimaanishe viongozi kwenye vitabu vya kanisa. Inaweza kumaanisha au kutomaanisha viongozi machoni pa Mungu, lakini ni watu ambao wana kitu mkononi mwao. Ni nini? Neno la Mungu, silaha ya kuchinja ya Mungu ambayo kwayo atawapiga watu wake, wanayo mkononi mwao. Mtu huyu aliye na kidao cha wino cha mwandishi ni nani? Yeye ni tofauti. Yeye ni tofauti, ana kidao cha wino cha mwandishi, naye atapita katikati ya mji na kuwachagua watu hao wanaokwenda namna gani? Kulia na kuugua kwa ajili ya nini? Machukizo yanayoendelea. Kwa nini watu hawa wanaugua na kulia kwa ajili ya machukizo yanayoendelea kanisani? Kwa sababu hawawezi kufanya kitu kingine chochote kuhusu hilo. Wamejaribu, na hilo ndiyo jambo la mwisho wanaloweza kufanya, kuugua na kulia. Na wao wametaabika. Dada White ana maoni kuhusu hilo katika maandishi yake. Sitachukua muda kuifanya, nimefanya hapo awali. Huu ni uhakiki. Basi mtu huyu anapita katikati ya mji, katikati ya Yerusalemu, na kuweka alama katika vipaji vya nyuso za watu wanaougua na kulia kwa ajili ya machukizo yote yanayofanywa katikati yake. Je, unajua alama hiyo ni nini? Ni kutulia katika ukweli. Yaani ukishatulia katika ukweli, basi huyu malaika anaweka nini? Anaweka alama. Ni alama ya ukweli anayosema. Kwa hiyo mtu fulani aliye na kidao cha wino cha mwandishi atapita katikati ya kanisa na kuweka alama kwa wale wote wanaougua na kulia kwa ajili ya machukizo. Na alama inatoka katika kitabu, ni neno la Mungu. Ni kutulia katika ukweli. Ni kutulia katika ukweli. Hiyo ni kweli. Ngoja nirushe bunduki kidogo hapa. Ni nini kitakachokuweka katika ukweli? Unapoufahamu na kuishi. Mjumbe ana ujumbe na anafanana na ujumbe. Wakati unapouona ukweli wa Mungu umefanywa kwa vipande vingi, na tumekuwa tukipata vipande hivi kwa miaka mingi kama vipande vya mafundisho hapa na pale na kila mahali, kila sehemu ndogo na mafundisho yake, na tunaweza kukariri yote na tunafikiri tuna ukweli. Sisi sio moto wala baridi. Na katika ujumbe wa Laodikia anashauri kununua kwake dhahabu iliyojaribiwa katika moto. Hiyo ni imani na upendo, na kuna maana kuu ndani yake pale, na mavazi meupe ambayo ni haki kwa imani. Lakini nilikupa tu jambo la maana tena kwamba ni jambo moja kuhesabiwa haki inayowekwa na ni jambo jingine kwenda katika chumba kitakatifu mno na kupata haki iliyotolewa na utakaso wa patakatifu. Hilo ni jambo jingine. Anatushauri tununue kwake dhahabu iliyojaribiwa katika moto, na dhahabu anayosema ni imani na upendo, na utaihitaji. Utahitaji imani ili kumtegemea Mungu unapoingia kwenye moto wa mateso. Utasema, Bwana, umekwenda wapi? Nini kimetokea? Uko wapi? Kwa nini unanifanyia hivi? Huwezi kunifanyia hivi. Na shetani atakujia na mapipa manne kwenye bunduki yake, na akiweza kufanya hivyo atakufanya uwe na kinyongo dhidi ya Mungu. Na utahitaji upendo kwa wale wanaokutesa. Yaani mtu anakutesa ati unatakiwa umwombee amani, umwombee Kwamba unasema Mungu msaidie, maana hajui analo litenda. Na ikiwa imani yako haina nguvu ya kutosha, utasalimu amri, utakata tamaa. Ndiyo maana anakushauri ununue kwake dhahabu iliyojaribiwa katika moto, ipate unapoweza, na upendo ni kitu kingine. Unahitaji imani kwa ajili ya haki unayohesabiwa. Inakupasa kutumaini msamaha wa Mungu wa dhambi zako na kuamini, haijalishi ni nini, vinginevyo hutafanikiwa. Wakati unapopoteza imani katika uwezo wa Mungu wa kusamehe, kwamba hawezi kusamehe dhambi hii ni kubwa sana, umeenda mbali. Wakati unapofikiri kwamba unamfungia nje, usifanye hivyo. Shikilia imani yako, shikilia. Na upendo, upendo ufanye nini? Kweli tuligusia upendo hukusukuma ufanye nini? Unaweka imani yako katika matendo, sivyo? Imani bila matendo imekufa, lakini huwezi kuifanya imani ifanye kazi bila upendo. Ukifanya hivyo, unazishika amri kwa maana ya wajibu, na anasema huzishiki kabisa, isipokuwa kama unapata upendo huo utakao kuhamasisha kufanya kazi. Kazi zako hazikubaliki. Kwa hivyo vitu hivyo viwili unavihitaji. Sasa jambo la tatu, paka macho yako dawa ya macho, naye anakueleza ili uwe na utambuzi. Kwa hivyo unaweza kuona kupitia ukweli. Kwa hivyo unaweza kufahamu. Ngoja nikuoneshe basi kwamba vipande hivi vya mafundisho hapa vyote lazima viungane na kushikamana kama sehemu za bembea, na kisha utaona picha hiyo hapo. Na wakati unapoona picha, hakuna mtu anayeweza kukuambia kuwa kipande hicho kiko mahali pabaya, ikiwa sivyo, kwa sababu unaweza kujua kwa picha inafaa au haifai. Je, hiyo ni sawa? Na wakati unapoona ukweli wa Mungu ukija pamoja na kuunganishwa, utaona picha na utakuwa umetulia katika ukweli. Hakuna awezaye kukuyumbisha, sio nguvu zote za kuzimu. Bado utajua kuwa huo ni ukweli, ingawa unaweza kuuacha na kuukana kwa sababu unaona huwezi kuukubali. Bado utajua ni ukweli. Huwezi kamwe kutikiswa katika hatua hiyo. Umetulia ndani. Je, ninanunuaje dhahabu iliyojaribiwa kwenye moto? Ningependa kupita hilo kwa sasa hivi. Ni alama hii tunayozungumzia. Alama itawekwa kwenye paji la uso wako, alama ya ukweli. Hakuna anayeweza kuisoma isipokuwa malaika wanaokuja baadaye na silaha hizi za kuangamiza. Ndiyo, hasemi malaika. Naam, usikate tamaa juu ya hilo sasa. Ni nani anayetoa ujumbe wa malaika watatu? Malaika au watu wa Mungu? Wote wawili. Malaika watatu anasimamia kazi fulani na anaiagiza kote. Yeye ndiye anayeisimamia. Kuna malaika anayesimamia ujumbe huo. Mtu huyu mwenye kidao cha wino cha mwandishi, Dada White anasema aliona malaika akirudi na kuripoti kwamba kazi yake ilikuwa imefanywa, kwamba wote walikuwa wamehesabiwa na kutiwa muhuri. Malaika mwenye kidao cha wino cha mwandishi alisema. Kwa hiyo kuna malaika anayehusika. Lakini je, unaona malaika hawa wakifanya haya yote? Unasikia ukweli kutoka wapi? Malaika? Ndiyo. Kuna andiko ndugu katika Zaburi 149 mstari wa 5 ambapo anasema wataua na waushangilie utukufu. Mstari wa 6, sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao na upanga mkali kuwili mikononi mwao. Ndiyo. Kwa hiyo una upanga mkononi mwako. Wewe ndiye unayepeleka ujumbe wa Mungu kwa watu. Mungu hakupi ufahamu wa ukweli wake ili ufichwe chini ya pishi. Una wajibu unapojifunza na kufahamu ukweli wa Mungu kufanya nao kile ambacho Mungu amekuomba ufanyie, na unafanya uchaguzi wako, ndio au hapana. Baadhi ya watu kwa makusudi wanakaa mbali na mikutano ambayo mambo yanajadiliwa, na pale ukweli unapotolewa katika ngazi zote wanakaa kando kwa makusudi. Kwa nini? Halafu wanadhani hawahusiki. Kile nisichokijua hakitanidhuru. Hicho sicho dada White anachosema hata kidogo, lakini kwa kila fursa hufuata uwajibikaji. Sasa nini kinatokea baada ya mtu huyu kupitia na kidao cha wino cha mwandishi na kuweka alama kwa watu hawa? Namba 5, na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake mkapige, jicho lenu lisiachilie wala msione huruma. Mstari wa 6, waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Iko wazi au sio? Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Mstari wa 7, akawaambia, itieni nyumba unajisi, mkazijaze nyua mizoga ya hao waliouawa. Haya, enendeni. Wakaenenda wakapigapiga katika mji. Mstari wa 8, tena ikawa walipokuwa wakipiga, nami nikiachwa, nalianguka kifudifudi. Huyu ni Ezekieli anazungumza. Nikalia nikasema, E Bwana Mungu, utaangamiza yote? Mabaki ya Israeli. Je, unajua mabaki ni nani? Masalio. Je, unajua masalio ni nani? Waadventista wa Sabato wanaotoka nje, kipande cha kanisa lake. Je, utawaangamiza wote Bwana? Angalia wote wanaouawa. Je, utawaangamiza wote? Katika kumwaga ghadhabu yako juu ya Yerusalemu. Kumbuka Yoeli sura ya 2 kuhusu siku ya Bwana. Na katika Yeremia na Ezekieli utapata hii kuhusu siku ya ghadhabu ya Bwana. Ndiyo, haiwajii tu wale ambao hawajamkubali Bwana Yesu Kristo au wale ambao wameikataa. Kaka na dada, itakuja juu yenu. Mungu atakuruhusu, usinielewe vibaya. Sasa hii ndiyo adhabu ya dhambi. Mungu atakuruhusu uionje ghadhabu ya Mungu kama Yesu alivyoionja huko Getsemani. Unasema Tula, unaenda hatua moja mbali sana. Ninasema hapana, mimi sio, kwa sababu Biblia yangu inasema usipokuwa mshiriki wa mateso yake huwezi kushiriki taji yake, na dada White anaeleza yote. Hiyo ni sehemu ya tendo la utakaso. Ninaweza kukusomea katika Early Writings kwa uwazi kama kengele. Tendo la utakaso, utaonja mateso ya Kristo, kumwagwa kwa ghadhabu yake ambayo Kristo alilazimika kuchukua kwa sababu ya dhambi zako. Sasa utapata ladha yake, sio kwa sababu ya dhambi zako, yeye alichukua hilo, bali kwa sababu ya upendo wake kwako ambao hana budi kukufunulia ikiwa yeye atakuokoa. Na njia pekee anayeweza kuifunua baada ya yeye kutupa rehema zake zote kuu na wema na karama, naam yote, njia pekee anaweza kukufunulia kwa kweli kwa majaribio, na hivyo ndivyo asemavyo, maarifa ya majaribio ya Mungu ndicho kinachokubadilisha, yanakufanya kuwa mwana wa Mungu. Kielezo cha kufundishia cha Kristo ni kukuruhusu kuonja aina ya upendo alio nao kwako. Na unawezaje kuionja isipokuwa kujua anachokubebea? Je, unalipata jambo? Ndiyo maana ghadhabu yake itamwagwa juu yako. Kwa hiyo utajua ni aina gani ya upendo anayo, na ikitokea utasema, Bwana, sasa ninafahamu. Sasa ninafahamu kile unachofanya na kile ulichofanya.
Kwa sababu inasema kwamba unapoendelea katika dhambi unamsulubisha mwana wa Mungu upya, au unamwangika mwana wa Mungu msalabani. Sio mara moja tu na kwa uzoefu wote, kwa kadiri unavyohusika. Yeye ni kuhani wako mkuu anayebeba dhambi zako na ataendelea kuzichukua hadi utakapoacha, wala hutamwondolea wajibu wake wa hiari ya kuwa mdhamini wako wa milele, kuhani wako mkuu milele. Hutamwondolea jukumu hilo mpaka uache dhambi, na unapoacha umemtuliza, na yeye anaweza kuweka chini mavazi yake ya kikuhani na rehema kufungwa. Umeipata picha? Kwa hiyo anasema walipokuwa wakifanya hivyo, maskini Ezekieli anauliza, je, utawaua wote kwa kumwaga ghadhabu juu yao? Sasa angalia, hii haimaanishi kwamba wanauawa kimwili. Huu sio upanga halisi. Hili ni neno la Mungu ambalo litakuja juu ya watu wake na litawakamilisha au kuwavunja. Ama watanyenyekezwa na kujisalimisha chini ya nidhamu yake na kujazwa na upendo wa Mungu ili waweze kuwapenda ndugu zao na adui watesi wao, au wanakwenda kuasi. Sitaichukua, watakuwa moto au baridi. Kwa hiyo kuna kuweka muhuri ambako kumeendelea tangu wakati wa mitume. Kwa hiyo inategemea tu ni uwekaji muhuri gani unaozungumzia, na siko tayari kwa sasa kuingia katika hilo ili kufafanua. Kwa kweli sidhani kama ninaweza kufanya hilo. Sidhani kama nimefikiria vya kutosha kuweka maelezo hayo. Ninachojali tu ni ukweli kwamba unaelewa kuwa kutakuwa na mtikisiko au mpepeto kati ya watu wa Mungu na kwamba kutakuwa na kutiwa muhuri, na kuna sehemu ya kutiwa muhuri inayoendelea kabla ya kutikiswa, au sivyo wangetikiswa nje au wangepepetwa nje. Na kisha kuna sehemu ya kuweka muhuri inayoendelea baada ya mtikisiko na baadhi wakati wake. Lakini je, unapata picha sasa? Itakuwaje kwa hao wenzetu wengine watano walio na upanga huu mkononi mwao? Wana nini mkononi mwao? Silaha ya kuangamiza. Ni nini? Biblia, neno la Mungu. Je, wanaitumia kwa ajili gani? Kuua. Na hiyo inamaanisha nini? Kiuhalisia, kutenganisha. Je, tunafahamuje kwa kweli unachozungumza? Sijui. Unafahamu? Naam. Inapotokea kwa watu wengine unawaambia. Je, hiyo siyo njia ambayo Mungu ameifanya siku zote? Ningeweza kukusomea. Wakati Mungu anapokuwa na ujumbe maalum kwa ajili ya watu wake katika hali ya dharura, nasi tuko katika umoja, huanza na kidogo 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 zaidi, unajua, kama punje ndogo ya haradali. Wafuasi wake ni wachache sana, anasema, na kwa kanisa linalopenda ulimwengu na linalofahamu na linalofanana na ulimwengu, wanadharauliwa na kukataliwa. Hutaki kufuata, sema hapana. Ukitaka kufuata hivyo, sema ndiyo, na hayo mengine Mungu atayasimamia. Je, wanawekwa muhuri kabla ya kuchinjwa? Katika sehemu zingine Dada White huweka muhuri kabla ya mtikisiko wa mahali pengine. Huweka muhuri baada ya mtikisiko na mahali pengine inakwenda sambamba wakati huo huo. Katika mstari wa 5 inasema usiwaache wala usihurumie. Watu wanawekwa muhuri. Inaonekana kwangu, ndugu Tula, ya kwamba wale watu watano, na Dada White anasema watu watano mahali fulani katika Testimonies for the Church, kazi yao iko katika upinzani au kinyume na mtu mwenye kidao cha wino cha mwandishi. Hiyo ni sawa. Amevikwa haki ya Kristo na anaweka alama katika vipaji vya nyuso zao, na watu hawa wanafuata baada ya kutumia silaha zile zile kuangamiza au kujaribu kutengua kazi ambayo amefanya. Hivyo ndivyo ninavyoona.
Ninadhani huko karibu sana ukweli. Ni ujumbe ule ule, lakini umeletwa kwa watu wa Mungu katika mtihani, na ninaweza kuusoma. Utatenganisha na mtihani unahusisha wazo hili la upendo wa kindugu. Wale wanaona na kufahamu hawatakuwa na shida, lakini unapokutana na mtu ambaye haoni jicho kwa jicho, unafanya nini kuhusu hilo? Watu wa Mungu watapenda, shetani hatapenda. Sasa kunaweza kuwa na watu wawili wa Mungu wasiona jicho kwa jicho. Wote wawili wanaweza kukuokolewa, lakini unaona huyu mmoja hapa anaona pande zote mbili kwenye moja ya hayo matata. Moja kati ya hizo kani kinzani. Huyu jamaa anaona upande mmoja tu, wakati ambapo huyu jamaa mwingine anaona upande mwingine. Je, kutakuwa na wakati ambapo kila mtu atakuwa na umoja kamili? Wale 144,000 watafanya hivyo. Wengine hawa hatutaweza kufikia ukamilifu wa imani mpaka katika ufalme ujao. Hiyo itakuwa lini? Kufikia wakati wa rehema inafungwa, hilo litakuwa limesha shughulikiwa vizuri sana, kwa sababu wataona ukweli, watapokea alama hii kuona kila mmoja wao, nao watatulia katika ukweli, kisha watakuwa na ukweli kamili. Kila mtu atakuwa na ukweli kamili, ikiwa ni pamoja na wale watakatifu 144,000. Naam, hapo tena nina maana ya kamili. Ukweli unazidi daima kupanuka. Naam, Mungu anasema kwamba tutaletwa katika utimilifu wa ukweli au jambo fulani kwa matokeo hayo. Kwa hiyo si ndiyo maana yake? Imekamilika kwa kazi ambayo inapaswa kufanywa kipindi hicho na wakati. Nisingeenda mbali kusema kwamba kila mmoja wa watu hawa ataelewa sawasawa katika kila heshima. Yaani hawa 144,000 wataelewa vipengele vyote vya wokovu. Ninadhani hiyo inakwenda mbali kidogo. Sisi sote ni tofauti, akili zetu zimeumbwa tofauti, na nadhani Mungu amekupangia maeneo fulani ya ukweli kuwa maalum kwako, maeneo mengine ya ukweli kama maalum kwako na kadhalika. Unaona, kila mmoja ana eneo tofauti ambalo labda yeye anafanya vizuri zaidi kuliko mtu mwingine, kwa sababu ya talanta zetu tofauti au karama zetu tofauti. Lakini yapo mambo fulani ambayo yatakuwa kitu cha kuunganisha. Kuna ukweli mmoja ambao utaunganisha kila mtu, na huo ni ukweli wa Sabato, na huo unahusiana na uaminifu kwa Mungu. Hilo ni la msingi. Vema, huenda naweza kuacha hayo mengine na mnaweza kuyasoma wenyewe. Rudi kwenye Ezekieli sura ya 21 na tunataka kumaliza hili. Ezekieli 21 mstari wa 11 anasema, nao umenolewa usuguliwe upate kushikwa mkononi, upanga umenolewa, naam umesuguliwa, ili kutiwa katika mkono wake auaye. Naye ameutoa uwe umeng'arishwa upate kushikwa. Nami nilifunga hilo pamoja na hawa wanaume watano huko nyuma katika Ezekieli sura ya 9, ambao watakuwa wakiutumia upanga huu juu ya watu wa Mungu kama vile mtu mwenye kidao cha wino cha mwandishi anavyopita kuweka alama juu ya watu wanaougua na kulia kwa ajili ya machukizo. Sasa hao wengine wanapita wakiwa na upanga, na wale ambao hawana muhuri watauawa kwa njia ya mfano hatimaye na kwa kweli, kwa sababu wote watakwenda kwenye makaburi yao, hawatastahimili mapigo saba ya mwisho. Na kulingana na uhusiano wao na Mungu, ikiwa wameenda mbali kadri wawezavyo kwenda na kudumisha uaminifu wao hadi mauti, unajua yeye aliye mwaminifu hata kufa atapokea taji ya uzima. Lazima hawakuweza kuendelea zaidi na hawakuweza kuendelea zaidi. Bwana anaweka kaburini, na katika Wakorinto inasema huko kwamba kazi zao zitaharibiwa, lakini hiyo haimaanishi kwamba wataangamizwa.
bali wataokolewa. Nilikusomea fungu hilo na ninadhani yanaenda katika viwango tofauti. Wale wanaomkataa Bwana kabisa na ukweli wake kabisa, bila shaka watakwenda. Wengine watakwenda kwenye makaburi yao na wengine watapitia mapigo saba ya mwisho kama vile wenye haki. Baadhi wanakwenda makaburini mwao na wengine wanapitia mapigo saba ya mwisho. Wakati wa mapigo saba ya mwisho kutakuwa na yale makundi mawili tu, wale ambao wote wako nje kwa ajili ya Mungu na wale ambao wote wako nje kwa ajili ya Ibilisi. Na pambano hilo kuu linafikia kilele chake na vita vinapiganwa ndani ya akili za watu hao. Kwa hiyo anasema mstari wa 12, piga kelele, utoe sauti ya uchungu, e mwanadamu, kwa maana upanga u juu ya waovu. Inasema nini? Watu wangu. Utakuwa juu ya watu wangu, u juu ya wakuu wote wa Israeli. Nini? Upanga. Si hivyo tu, fadhaa. Fadhaa zitakuwa juu ya watu wangu kwa sababu ya upanga. Mstari wa 13. Kwa sababu ni nini? Mtihani. Ndio mtihani wao sasa iko hapa. Sasa sikiliza, fadhaa kwa sababu ya upanga. Je, siwezi kuchukua dakika moja tu kukusomea kile ambacho Yoeli alisema? Yoeli 2 mstari wa kwanza anasema, pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni kelele katika mlima wangu mtakatifu. Kelele inapigwa wapi? Kanisani, katika mlima mtakatifu wa Mungu. Wenyeji wote wa nchi wafurahi na kushangilia? Hapana, watetemeke. Kwa nini? Kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia. Mstari wa pili, siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima. Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wao haukuwako kamwe, wala hautakuwako baada ya hao, hata katika miaka ya vizazi vingi. Kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa maana i karibu. Ni siku ya aina gani? Siku ya giza na utusitusi, siku ya mawingu na giza nene, kama asubuhi kuenea juu ya milima. Ni siku ya namna gani? Siku mbaya sana, au sio? Na wakati ambapo uko hapo, angalia mstari wa 11. Unasema nini katika sehemu ya mwisho ya mstari wa 11 baada ya nukta pacha? Kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu, yenye kitisho sana, naye ni nani awezaye kuistahimili? Sasa rudi kwenye mstari wa pili tena. Siku hii mbaya aliitofautisha na nini? Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wao haukuwako kamwe, wala hautakuwako baada ya hao, hata katika miaka ya vizazi vingi. Anazungumzia nani? Watakatifu 144,000, watu wenye nguvu zaidi ambao amewahi kuwa nao. Chini katika mstari wa 11 anasema watakuwa wakifanya nini? Mstari wa 11, na Bwana atatoa sauti yake mbele ya jeshi lake. Je, unaweza kuona upanga? Bwana atafanya nini? Atapaza sauti yake mbele ya jeshi lake. Sauti yake inatoka wapi? Kutoka kinywani mwake. Je, atawafanyia nini Walaodikia ambao si moto wala si baridi? Atawatapika nje ya kinywa chake. Nini kinatokea kinywani? Nini kinatoka kinywani mwake? Upanga wake ambao ni wake. Sasa sikiliza, huyu hapa Bwana anatoa sauti yake mbele ya jeshi lake, maana kambi yake ni kubwa sana, kwa maana ana nguvu sana. Nini? Atatekeleza neno lake. Anazungumza juu ya nani? Watakatifu 144,000. Je, wanafanya nini kuhusiana na Kristo kuingia katika patakatifu mno? Wanaona nini humo ndani? Amri. Na wanafanya nini nazo?
Wanazishika na yeye hutekeleza neno lake. Nini kinatokea kwa watu hawa? Wana nguvu wale wanaotekeleza neno lake. Je, huoni miunganisho hapa? Kwa maana siku ya Bwana ni kuu, inatisha sana, nayo ni nani awezaye kustahimili? Na kisha anaendelea kusema nini unapaswa kufanya kuhusu hiyo, na anaendelea kukuambia juu ya mvua za vuli na mvua za masika. Na kisha unaweza tu kutazama Malaki sura ya 4 mstari wa 5. Ni nini kitakachotokea kabla siku hiyo ya kuogofya haijaja? Nitawapelekea Eliya nabii. Na dada White alisema nini kuhusiana na Yohana Mbatizaji ambaye alianza ujumbe huu? Ninasema Eliya amekuja. Sawa. Na je, anasema nini kitatokea kuhusiana na ujumbe huo? Utarudiwa. Ndio anasema imekupasa kutoa unabii tena. Ndicho anachosema. Lini? Kabla ya kuja kwa siku ile kuu na ya kutisha ya Mungu, kabla ya kuja kwa siku ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Sasa iko wapi siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya kuhusiana na sisi? Ni hapa hapa, iko mbele yetu. Je, tunaweza kutarajia kutokea nini sasa? Sawa, ujumbe ni upi? Yesu alisema angefanya nini? Kugeuza mioyo na wasiotii kwenye hekima ya wenye haki. Je, unaweza kuona uhusiano wa hicho kitakatifu mno tena na hizo amri? Je, unaweza kuona hilo? Yesu alisema nini kingine aliposhuka kutoka kwenye mlima wa kubadilishwa, yani the Mount of Transfiguration? Sura na mitume wakasema, imekuwaje Wayahudi wanazungumza juu ya Eliya? Yesu alisema nini? Hebu tuisome pale katika Mathayo. Tafadhali usinionee hasira kwa kuwa mkali na wewe najua utanisamehe. Ninajaribu tu kuleta pointi hapa na mbinu yoyote ambayo ninaweza kutumia kukusaidia kuona inafaa, na ndiyo sababu pekee ninayotumia mbinu hizi. Sijaribu kuwa mkosoaji. Fungua Mathayo sura ya 17 mstari wa 10. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, mbona basi waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Mstari wa 11. Yesu akajibu akawaambia, Eliya atakuja kwanza, na atafanya nini? Atarejesha vitu vyote. Na ndiyo hii kazi tunayoifanya. Sasa huu ni mmoja unaopaswa kukariri. Yohana Mbatizaji hakurejesha mambo yote, sawa au siyo sawa? Je, mambo yote yatarejeshwa lini? Kweli, kwanza kabisa vitu vyote ni nini? Mungu alipoteza nini? Utii wa watu wake. Ni nini kinapaswa kurejeshwa? Utii wa watu wake. Unaporudishwa, muungano wa ndoa unakamilika, ufalme unarejeshwa, raia wanakamilishwa. Je, unaipata hiyo? Sasa jambo fulani halina budi kutukia kabla ya kuja kwa ile siku kuu na ya kutisha ya Bwana ili kuleta urejesho huo. Je, unapata picha? Na watamuonaje? Kupitia neno lake. Aha, tunalo fungu jingine hapa. Ninachojaribu kufanya na ninyi watu ni kuweka vipande hivyo pamoja katika fumbo hilo la bembea. Tumepitia mambo haya yote, lakini ninataka kuyakusanya pamoja. Nataka uyabofye. Lakini sura ya 3 dada White anasema kwamba kifungu hiki katika Malaki 3 ni sawa na kile cha bwana harusi, kuja kwa bwana harusi na kufunguliwa kwa mlango wa chumba kitakatifu mno. Vyote ni kitu kimoja. Anasema hivyo katika The Great Controversy. Niliisoma. Sasa unaweza kuona muunganiko. Mstari wa kwanza, angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia.
Angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa pili. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Je, unaona hiyo rejea kwa Yoeli? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Nani anakuja? Mjumbe wa agano. Sasa dada White anasema hiyo ina maana kwamba Yesu alitoka patakatifu hadi patakatifu mno. Je, huo ni ujio ambao lazima uogope juu yake na ujiulize kama unaweza kusimama? Ndiyo, kwa sababu ni hukumu. Lakini hiyo ni sehemu moja tu. Hiyo ni sura moja tu inatumika kwa Yohana Mbatizaji. Alikuwa mjumbe wa agano ambaye alikuja kuandaa njia kwa ajili ya Bwana katika ujio wake wa kwanza. Lakini Mungu ana ujio mwingine, yaani ujio wa pili. Lakini tumekosa mmoja. Kuna moja kati ya hapo, kuja kwake kwenye hekalu lake. Unajua mahali alipoingia patakatifu pa patakatifu mwaka 1844, lakini hekalu la kweli ni nini? Sisi ndio, si ndio jamani? Sio lile jengo. Hekalu la kweli ni sisi. Anahitaji Mungu aingie kwetu aweze kututakasa. Je, umesikia juu ya mjumbe wa agano akija kwa ghafla kwenye hekalu lake ili kuwatakasa na kuwasafisha wana wa Lawi? Iko pale pale katika Malaki sura ya 3. Wana wa Lawi ni nani? Rudi kwenye Kutoka, wakati Musa aliposhuka kutoka mlimani na zile amri 10 na akaona yule ndama wa dhahabu pale chini. Unakumbuka alichofanya na hiyo? Aliivunja vipande vipande na kuitawanya majini. Kisha akawaambia watu wale, ni nani aliye upande wa Bwana? Je, kuna mtu yeyote hapa ambaye ataziacha sanamu zake zote na kuja na kusimama pamoja nami katika upande wa Bwana? Na ni nani walikuja? Na ni nani walikuja? Wana wa Lawi. Sasa mjumbe wa agano anakuja kwa watu wa Mungu leo. Dada White anasema ni urejesho wa sheria ya Mungu moyoni. Unaipata hiyo sheria ya Mungu moyoni? Musa, unaona, alikuwa na sheria juu ya mbao za mawe. Malaki 4:4, kumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, kwa amri na hukumu. Agano la Kale, unakumbuka hilo? Hiyo ndiyo sheria. Mstari wa 5. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja ile siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya. Na kazi yake ni nini? Kurejesha mambo yote, utii kwa sheria hiyo. Hiyo ndiyo kazi. Lakini dada White anasema katika Agano Jipya, unaona Musa alikuwa na Agano la Kale. Na unakumbuka kwamba tulizungumza juu ya wale mashahidi wawili na kwamba Eliya anawakilisha Jipya na Musa la Kale. Unakumbuka tulienda kwenye somo hilo? Je, Eliya anawakilisha nini kuhusiana na hili? Musa anawakilisha Kristo ambaye alileta amri halisi juu ya mbao mbili halisi za mawe ili kuwapa Israeli halisi pale Sinai halisi. Eliya anawakilisha nini? Roho Mtakatifu anayekuja kwa Israeli wa kiroho ili kuandika sheria ya kiroho ya upendo kwenye mbao za mioyo. Kuamini hilo liko katika roho ya unabii. Roho Mtakatifu ndiye mjumbe wa agano, Agano Jipya, ambaye anakuja kuliandika kwenye mbao za mioyo. Inasema nini katika Agano Jipya? Watakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wao. Je, hilo halimaanishi utii? Wote watanijua kuanzia mdogo wao mpaka mkubwa wao. Je, hilo halionyeshi tukio ambalo walijifunza Mungu ni wa aina gani? Nitasamehe uovu wao na sitazikumbuka tena dhambi zao. Je, hiyo ina maana ya patakatifu pa juu unapoingia kwenye mlango wa kwanza na Kusamehewa dhambi zako, kisha unaingia kwenye mlango wa pili na kusafishwa yote. Na ya mwisho ni ipi? Sheria imeandikwa moyoni. Ni hayo tu. Hilo ni agano jipya au agano la milele. Mambo manne ambayo Paulo analeta na ambayo Yeremia anayaleta, yote yanaunganisha ndugu na dada. Rudi kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa 11, mstari wa kwanza. Naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano. Sasa kabla mjumbe wa agano hajaja, njia inabidi kuandaliwa. Je, umepata hiyo? Kisha mjumbe wa agano, kumwagwa kwa Roho Mtakatifu katika mvua za masika kutatokea. Sasa maandalizi ni nini? Sawa na Yohana Mbatizaji, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tayari tumepitia somo kuhusu maandalizi ya kupokea mvua za masika. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Unapaswa kujiandaa kupokea mvua za masika, na wakati umeandaliwa zitakuja na zitafanya nini? Inasema hapa, ni nani atakayestahimili siku hiyo? Kwa hivyo haitakuwa siku rahisi. Ni nani atakayesimama atakapotokea? Kwa nini itakuwa vigumu? Kwa maana yeye ni kama moto wa msafishaji na kama sabuni ya wafuaji. Moto wa msafishaji una faida gani? Kusafisha. Sabuni ya mfuaji ina faida gani? Kusafisha, kuifanya kuwa nyeupe, kusafisha nguo yako. Hiyo ni kwa ajili yake. Sasa hiyo ndiyo siku ya Bwana inayokuja, na itafanya hivyo, itakuwa siku ngumu. Hivyo ndivyo Yoeli alivyosema, itakuwa ngumu ya kutisha. Ni neno gani analotumia katika Ezekieli? Fadhaa kwa sababu ya upanga. Upanga huo uliosuguliwa utakao kuonesha mahali ambapo uchafu wote unapaswa kusafishwa. Katika aya hiyo hiyo anapozungumzia fadhaa na fadhaa, anasema nini kuhusu watu? Watu wenye nguvu katika mpangilio kamili, watu ambao hawajapata kuwa wakuu zaidi kuliko hao. Ndivyo alivyosema katika Yoeli. Je, huoni kile ambacho Mungu anajaribu kufanya? Unafikiri ni kwa nini nimekaa hapa nazungumza na wewe hivi? Kwa sababu Mungu alinipa picha hiyo miaka mingi mingi iliyopita, na akasema, Tula, nataka unifanyie hiyo kazi. Oh, ngoja nirudi nyuma hatua moja zaidi. Nilipokuwa Mwadventista sikuweza kufahamu ujumbe huo. Kulikuwa na kitu mle ndani ambacho kilinivutia, nilifikiri lazima ni sawa, ni bora kuliko kitu kingine chochote ambacho nimeona na nilikichukua. Lakini sikuweza kufahamu serikali ya Mungu, sikuifahamu, sikufahamu mpango wa wokovu, sikufahamu uumbaji wa siku sita, sikuamini katika roho ya unabii, sikuamini katika miujiza, na nilikuwa Mwadventista kwa miaka kadhaa namna hiyo, na hatimaye ilinipata, ingawa mimi ni mnafiki. Hapa ninafundisha madarasa ya shule ya Sabato na kuwa na ibada na kufanya kila aina ya mambo kwa ajili ya kanisa, na mimi ni gamba tu nikieneza mambo haya nisiyoyafahamu kabisa, na ninajua ninachozungumza. Ndipo nikaenda kwa Mungu na nikasema, Bwana, hili si jema. Nilisema ya kwamba kama unaweza kunifanyia jambo moja, ifanye Biblia hiyo iwe wazi kwangu kama vile vitabu vyangu vya kiada vya sayansi vilivyo, na nilipata alama nzuri katika hizo ili niweze kufahamu ukweli wetu, ndipo naweza kuwa na thamani kwako. Lakini siwezi kwenda nje kama misionari na kujaribu kuonesha watu jinsi ya kuokolewa wakati hata sijui ni nini mimi mwenyewe. Je, hiyo ni sala inayopatana na akili? Kweli nilienda mbele kidogo kuliko kwamba Nilifanya kila ambacho si kawaida kufanya, na sidhani kama tunapaswa kufanya hivyo kwa kawaida, lakini tunapofanya Biblia inasema ni bora uiheshimu. Nilifanya mapatano na Mungu, nilitoa pendekezo kwake, lakini yeye anasema nithibitishe mimi. Nikasema, Bwana, kama utafanya hivyo, na nadhani hitimisho langu lilikuwa la kimantiki sana. Nikasema, basi nitakuwa katika hali ya kuwa wa thamani kwako na nitafanya chochote utakachoniomba nifanye, lakini sitaki kwenda Afrika kama misionari. Nami nilikuwa mwaminifu katika hilo na Bwana akanichukua juu yake. Na haukupita muda mrefu kitabu hiki kikaanza kung'aa. Upanga ulianza kumeta meta, na nikaona vitu hivyo, na vilikuwa wazi kama mchana, na nikatulia katika ukweli kiasi kwamba hakuna mtu angeweza kunisogeza. Lakini mara tu nilipofungua kinywa changu kuhusu hilo na kuanza kuzungumza juu yake, kulikuwa na fataki. Kwa hiyo nilijikwaa kwenye maagizo ya Dada White. Ikiwa mtu yeyote anajaribu kwenda mbali sana mbele ya watu, itabidi arudishe kila hatua, na ninajua hiyo inamaanisha nini. Baadhi ya mambo haya ninayoshiriki nawe nimeyafahamu kwa zaidi ya miaka 30, na nimejua kwamba ingetokea na jinsi itakavyotokea na ni wapi ingetokea na ningekuwa na sehemu gani ndani yake. Nimeyajua yote hayo na nimeshiriki na baadhi ya watu wachache kwa huzuni yangu, na niliteseka kwa ajili yake tangu wakati huo. Nisingependa kuambia baadhi ya mambo ambayo yalisemwa kunihusu, lakini ni sawa. Utafahamuje yale aliyopitia Yesu isipokuwa umeshiriki nawe? Unatakiwa kunyenyekea. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati unapofika wa kazi ya Mungu kufanywa, wale waliojisalimisha na kujitoa kwake watafanya hiyo kazi. Na ndiyo sababu pekee ninayosimama hapa. Niliweka nadhiri na Mungu alitimiza sehemu yake kubwa zaidi kuliko kitu chochote nilichotarajia. Na sasa anasema ni wakati wa wewe kufanya sehemu yako, na ninaifanya, na Mungu akusaidie uione. Sina thamani, mimi si kitu kwa kadiri ninavyojitoa kwa Mungu. Nisingeweza kukuambia chochote ikiwa Mungu hangenipa hata chochote. Sikwambii ninachofahamu, nakuambia kile ambacho Mungu alinipa kufahamu na kinatoka kwenye vitabu kabisa. Ikiwa sio, usikichukue. Usikichukue kwa sababu ninakisema. Nimefanya makosa yangu na nina hakika umefanya yako, na sisemi kwamba sitafanya tena kutoka humu ndani, kwa sababu mimi ni binadamu kama wewe. Lakini niamini kama kuna yeyote kati yenu anayeweza kuja kwangu wakati wowote na kunionyesha kuwa nilichosema sio sawa, na anionyeshe kutoka kwenye vitabu, na nitakuwa wa kwanza kukiri kwamba nilikosea. Na sidhani kama naweza kuchukua mtazamo bora kuliko huo. Lakini nataka kukuambia jambo moja. Ninahakika kabisa kwamba ninachokuambia ni kweli. Ni kweli kabisa, nimeona picha na inafaa, ipo pale. Na haya matata na matatizo haya yanayojitokeza mara kwa mara na watu wanajikwaa, nilitengeneza orodha kwa wakati mmoja, nafikiri kama ya 30, 40 au 50 yao, na labda Mungu katika majaliwa yake aliona niipoteze. Siwezi kuipata. Nimeitafuta nyumbani, labda kwa sababu aliona kwamba nitazungumza juu ya mengi hayo na kuwakatisha tamaa watu, na sitaki kufanya hivyo. Nimezungumza nawe kuhusu baadhi ya hayo. Je, nimekukatisha tamaa? Natumaini sivyo. Ninakwambia kwa uwazi kutoka ndani ya moyo wangu, nimepata majibu ya matatizo hayo, lakini sikuipata. Mungu alinipatia na kisha nikazipata kwenye vitabu. Kisha nikazipata, ziko hapo. Na najaribu kuonesha kutoka kwenye vitabu, lakini hiyo ndiyo tu ninaweza kufanya. Hutaweza kuiona mpaka Roho wa Mungu aje kwako. Hakuna njia unaweza kufahamu neno la Mungu bila Roho Mtakatifu. Na ikiwa unataka Roho Mtakatifu kuleta alama hiyo kwenye paji la uso wako, timiza masharti.
Unatimiza masharti na yeye atatimiza yake. Ninajua kwa sababu najua kile ambacho amenifanyia. Ningeweza kutumia usiku mzima kukupa ushuhuda binafsi, lakini hiyo isingenifikisha mbali sana, kwa sababu kuna watu wangeikosoa tu vyovyote vile, hivyo ingekuwa na faida gani? Lakini najaribu kushirikisha mambo ambayo yamo ndani ya kitabu, na nawaambia kwa ufupi tu kwa nini ninafanya hivyo, kwa sababu siku ya Bwana imefika na lazima mtu fulani aifanye. Na Mungu aliniomba kama nitamfanyia miaka 35 iliyopita, na nilisema nitafanya. Lakini sikujua nilichokuwa nikisema wakati huo, na sikujua nitalazimika kupitia nini kwa miaka ile ili kuifanya. Kama ningejua, ninadhani ningesema hapana. Lakini namshukuru Bwana, sijarudi nyuma kwa neno langu kupitia uchafu kwa unene na wembamba, na bado sijatulia leo kutoka kwa baadhi ya marafiki zangu wa karibu. Lakini nitahubiri neno la Mungu mpaka atakapochukua pumzi yangu sasa au baadaye. Nimefanya uamuzi wangu, niko na Mungu, na ikiwa Mungu anasema jambo na ananiuliza nishiriki na mtu fulani, nitafanya. Na ninatumai hautakuwa mmoja ambaye atasimama dhidi ya ushuhuda. Anasema kwamba wakati mafundisho tunayokubali yakiua dhambi moyoni, yanatakasa roho kutokana na unajisi, yanazaa matunda kwa utakatifu, tunaweza kujua kwamba ni ukweli wa Mungu. Thoughts from the Mount of Blessing, ukurasa wa 147. Sasa uyajaribu mwenyewe. Ninajua yalichofanya kwangu, na mimi sio mkamilifu, lakini ninajua ni nini yalinifanyia. Na ikiwa yamefanya hivyo, na ikiwa yamefanya vivyo hivyo kwako, na ikiwa uko tayari kufanya vile nifanyavyo na kushiriki ukweli ambao Mungu anao, basi punde au baadaye roho hiyo itaanza kumiminika na kutiwa muhuri kutafanyika, na mtikisiko utatokea, na jambo hilo litakamilika, na tutakwenda nyumbani, na niko tayari kwa hilo. Na ikiwa sitafanikiwa, usisimame kwa sababu hiyo, endelea. Na usipofanikiwa, sitaacha, nitaendelea hadi nimalize. Ndiyo mwisho wa somo letu la marudio. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa kipekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache, Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista shilingi 5,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu shilingi 8,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani shilingi 6,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa shilingi 20,000. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa asili ya kanisa la Mungu shilingi 6,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya, Ellen G. White, kitabu cha uinjilisti shilingi 11,000. Na Iwe Nuru shilingi 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato shilingi 16,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu yani www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa kwa ajili ya kuendelea na somo jingine. Tupige magoti tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Bwana, tunakuomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweza kupambanua hizi kweli za milele. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia Alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.